Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Ni safari ya miezi 9 toka mbegu za baba zinapokutana na za mama ambazo haziwezi kuonekana kwa macho, kukua na kupatikana mtoto mwenye wastani wa kilo 2.5 mpaka kilo 4. Mtoto hupitia hatua nyingi kwa miezi yote hiyo mpaka kufikia umri ambao anaweza kutoka nje na kukabiliana na mazingira nje ya tumbo la mama. Mama pia hupitia mabadiliko mbalimbali ya kimwili na kisaikolojia kipindi hicho cha ujauzito. Napenda nikufahamishe hatua mbalimbali ambazo mtoto anazipitia akiwa tumboni toka mimba ikiwa na mwezi mmoja mpaka miezi 9. Haya ni maendeleo ya mtoto tumboni mimba ya miezi 2 mpaka mitatu. Ukuaji wa mtoto tumboni mimba inapokuwa na miezi miwili ni kwanza kutengenezwa kwa viungo mbalimbali ndani ya mwili wa mtoto. Kiungo cha kwanza kutengenezwa kwa mtoto ni uti wa mgongo na ubongo ambavyo huambatana na ukuaji wa kichwa cha mtoto. Pia masikio, macho na lipsi za mdomo zinaanza kujitengeneza. Ndani ya mwezi wa pili wa mimba pia moyo hutengenezwa na kuanza kusukuma damu sehemu mbalimbali za mwili wa mtoto. Vile vile miguu na mikono huanza kujitokeza pamoja na kondo kwa ajili ya kupokea chakula cha mtoto kutoka kwa mama. Kwa mtoto aliyekamilisha miezi miwili ni mdogo sana kiasi cha nusu inchi akipimwa kwa rula. Pia mtoto hana jinsia, yani hawezi kutofautishwa kama ni mtoto wa kiume au wa kike hata kwa kipimo cha ultrasound. Mimba inapofikisha miezi mitatu, sehemu za siri za mtoto huanza kujitengeneza. Mifupa ya mtoto huanza kukomaa, ngozi hujitengeneza na kucha kuanza kuota. Kwa miezi mitatu mtoto huwa na urefu wa inchi 2 mpaka 3 kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye makalio. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.